Naam kabisa, mchezo wa robo fainali umetokea kutamatika hapa uwanja wa Kebby, Kinyamwezi wakiondoka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Mlali FC, na hii ilikuwa dabi. Na hapa mbele ya kamera tupo na golikipa wa timu hiyo. Habari golikipa?
Safi, mambo vipi?
Fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dunia Abdalla Luombo.
Bwana Dunia, mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa kiasi chake kwa sababu kila timu imejiandaa kupata matokeo na hii ni hatua ya mtoano, sema ilivyokuwa vyema sisi tumewini mechi.
Na mlitokea kufungwa goli ambalo lilizua sintofahamu, ulikuwa ni uzembe wa mabeki zako, lakini hatimaye kupita dakika nyingi mkapata mkwaju wa penalty mka level score.
Ya, kwa sababu kwenye mpira tunaamini ni mchezo wa makosa, tulikosea kwenye defense wakapata goli, lakini tunashukuru Mungu tulirudi katika mchezo na kutafuta nafasi nyingine tukapata magoli mawili ya kuongoza mechi.
Wewe unadhani wapinzani wako leo hii walikuwa bora sehemu gani mpaka mechi ikawa ngumu kiasi hiki?
Wapinzani hawajawa bora sana, ila timu yangu ilikuwa na weakness katika wakati wa upande wa midfield, lakini wao hawakuwa bora sana kutuzidi sisi kutokana wao tusema ni underdog, sisi dogo macho wali yani.
Bwana Dunia, nikutakie hongera sana kwa kufuzu hatua nusu finali.
Shukrani sana.
Naam, huyo ni golikipa wa Kinyamwezi naye akiongea machache baada ya mpira kutamatika katika uwanja huu wa Kebby Stadium. Tutaenda kumtafuta kapteni wa Kinyamwezi na pia tutapiga story na kocha wa Kinyamwezi na pia tutapiga story na kapteni wa Kwa Mlali pamoja na kocha wa Kwa Mlali kama atakubali kuongea na sisi Sanga Media TZ.
Ilikuwa ni 4 dhidi ya 1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta, akaiweka